Zamani watu wa mataifa walikuwa mbali sana.
Wewe ukiwa wa kabila hili au lile, unaweza kukumbuka jinsi babu zetu walivyokuwa wakiabudu mizimu au mahoka ya babu zao. Walikuwa wakitoa kafara kwa mizimu kulingana na maagizo waliopewa na mganga ambaye alikuwa mpatanishi wa walio hai na mizimu, aliyenena na mizimu na kujua mahitaji yao. Hata ingawa wengi walibadilika na kuingia katika Ukristiano, desturi hii ya kuabudu mizimu haikuisha, bali ilibadilishwa kwa njia nyingine. Kama ungependa kujua ukweli wa mambo haya, naweza kusoma katika gazeti, yani magazine ya kanisa la Katoliki iitwayo Mlezi, toleo la 161, magazini ambao ni ya Oktoba na Novemba 1996. Ukurasa wa 3, sehemu yenye kichwa kinachosema marehemu waweza kutuombea. Katika sehemu hiyo utasikia mambo mengi kuhusu kuwaomba marehemu. Ningependa nikusomee kidogo tu baadhi ya yaliyoandikwa kama ifuatavyo. Mpango wa mahoka, yani mizimu, uliotajwa unasaidia sana kuelewa msingi wa dini ya Kikristo. Tena tofauti iliyopo kati ya kutaabika na kuwaomba marehemu Kikristo ni hii. Mtabikaji huomba moja kwa moja kwa marehemu anayemhusu, akitegemea ukarimu na uwezo wa marehemu. Kama ni kuomba uzazi, wanamuomba babu yao mkuu wa ukoo. Ikiwa ni mawindo, wanamuomba babu huyo aliyekuwa maarufu kwa uwindaji. Daima waombaji wamtegemea mkuu wao wa ukoo walioamini kuwa huyu hawezi kuwaacha watoto wake waathirike. Hayo ndiyo yaliyoandikwa katika gazeti hilo. Mizimu hiyo iliyokuwa ikiombwa na watu wa kale ndiyo iliyovikwa utukufu wa aina nyingine na Wakristiano na kupewa jina ya watakatifu waliokufa zamani. Watu waliokuwa wakibadilika na kuwa Wakristiano waliona ikiwa vigumu kuachana na miungu yao, ila tu ishirikishwe katika imani ya Ukristiano. Hiyo mizimu ndiyo iliyopewa majina ambayo hubatizwa Wakristiano siku hizi. Wakristiano wengi hawajui wala hawawelewi chanzo cha desturi hiyo ya kubatizwa majina ya wafu. Ukweli ni kwamba ni mahoka au mizimu ya watu wa kale waliokufa ilipewa majina ya watakatifu. Majina yao yalitokana na kazi walizozitenda na kufaulu sana walipokuwa hai. Walio hai hubatizwa majina ya marehemu ili wawe wakiwaomba marehemu au mizimu ya marehemu. Uwezo wa kutenda na kufaulu katika kazi zao kama vile marehemu walivyofaulu. Ningependa kukuonyesha baadhi ya majina hayo yaliyotajwa kutokana na kazi walizokuwa wakizifanya hapo kale walipokuwa hai. Mfano ni kama mwanamichezo alipewa jina la Mtakatifu Sebastian. Siku yake ilikuwa ni siku ya 20th January. Muombaji fedha alipewa jina la Mtakatifu Alex. Siku yake iliyokuwa ikikumbukwa ni Julai 17. Mpikaji alikuwa akipewa jina la Saint Martha na siku yake ilikuwa ni Julai 29. Mwanamuziki alikuwa akipewa jina la Saint Cecilia na siku yake ya ukumbusho ilikuwa ni Novemba 22. As alipewa jina la Saint Catherine na siku yake ilikuwa ni April 30.
Sonara alipewa jina la Mtakatifu Boniface na siku yake ilikuwa ni Juni 5. Mtosha ushuru alipewa jina la Mtakatifu Mathayo na siku yake ilikuwa ni Septemba 21. Mshona kofia alipewa jina la Saint James na siku yake ilikuwa ni Mei 11. Muuzaji vitabu alipewa jina la Mtakatifu John wa Mungu na siku yake ilikuwa ni March 8. Hayo ni baadhi ya majina machache tu tumekutajia. Ukitaka kujua mengi zaidi, jisomee mwenyewe katika kitabu kiitwacho Babylon Mystery Religion, ukurasa wa 25 na 26. Mambo haya yalikubalika katika dini ya Ukristiano na hata katika mataifa yote ya ulimwengu, kama walivyoonyeshwa manabii wa Israeli hapo kale katika Isaya 28 na mstari wa 15.
Kwa sababu mmesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifulikalo tutakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli.
Vivyo hivyo watu wamefanya agano na mauti na kuzimu, isipokuwa washiriki wa kanisa la Mungu ambalo ni kusanyiko la Elohim, Mungu wa Israeli.
Wao wamedumu katika imani iliyokuwa na manabii ambao walionya wakiongozwa na Roho Mtakatifu kwamba haiwapasi watu walio hai kutafuta habari kwa watu waliokufa, yaani marehemu au misimu. Hayo twayasoma katika kitabu cha Isaya 8 aya ya 19 hadi 20. Wenye haki hutafuta maneno yao kwenye sheria za Mungu na ushuhuda wake, kwa sababu Elohim alinena na Musa na kumwambia kwamba yeye ni Mungu wa walio hai. Katika kitabu cha Marko 12 aya 26 hadi 27.
Na kwa habari ya wafu kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti jinsi Mungu alivyomwambia akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Yeye si Mungu wa wafu bali wa walio hai. Hivyo mmepotea sana.
Kumbukeni ya kwamba Mfalme Sauli alikataliwa na Elohim Mungu wa Israeli kwa sababu alimwendea mganga ili amwite mzimu wa nabii Samueli ambaye alikuwa amekwisha kufa na kusikwa. Alitaka kupata habari kutoka kwa mzimu wa Samueli. Hayo twasoma katika kitabu cha Samueli 28 aya ya 3 hadi 18. Marehemu hana chochote cha kuwasaidia nacho walio hai, kwa sababu yeye alipokufa aliingia kwenye kimya. Hayo twasoma katika Zaburi 115 na aya ya 17.
Sio wafu wa msifu wa Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya.
Hapo zamani watu wa mataifa walikuwa mbali sana, lakini leo kwa damu ya Mesia sisi sote tumekaribishwa. Tashalijenga kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa wote. Mataifa mumekaribishwa muingie kanisa la Elohim.
Sababu ya mataifa kupotoka hivyo ni kwamba wao ni mzeituni mwitu, kama alivyoeleza Paulo, wao huzaa mazao ya mwituni. Paulo sio wa kwanza kuonyesha habari hii, akitumia mfano. Aliyekuwa wa kwanza kueleza habari hii Kwa njia ya mfano ni Masihi mwenyewe katika Luka 16 aya ya 19 hadi 31. Mfano wenyewe ni yule wa tajiri na Lazaro ambao watu wa mataifa hawauelewi unafunza nini.
Wa mataifa hufundisha kwamba Lazaro ni mtu wa kawaida aliyekuwa maskini hapa duniani. Aliishi maisha ya kuombaomba. Wao husema kwamba aliishi nyumbani mwa tajiri akiwa mfunguni mwa meza ya yule tajiri. Alikuwa akila makobo yaliyotoka mezani mwa tajiri. Wao hueleza eti huyo Lazaro alipokufa alipaa mbinguni. Kuhusu yule tajiri wanaeleza kwamba alikuwa ni tajiri wa kawaida na alipokufa alienda kwa shetani. Na hapo ndipo msingi wa imani ya Wakristiano inayofundisha kwamba watu wakifa hupaa mbinguni, hali walio wabaya huenda jehanamu kwa shetani ambako huteswa kwa moto daima. Lakini mfano wake Masihi haukuwa ukifundisha hivyo. Kweli ni kwamba watu wa mataifa wamefarakana na neno la kweli. Sababu ya wao kukosea ni nini? Pata jibu katika kitabu cha Marko 12 mstari wa 24.
Yashua akajibu akawaambia, je, na hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Hebu sasa sikiza kwa makini uelewe vyema alivyokuwa akifundisha Mwokozi wetu katika mfano huo. Yule tajiri amefananishwa na wana wa Israeli, ndiyo waliokuwa wametajirishwa na neno la kweli. Nalo vazi alilolivalia tajiri, katani aina nzuri, imeelezwa vyema ni nini katika Ufunuo 19 na mstari wa 8. Imeeleza ni matendo ya haki ya watakatifu. Na chakula alichokitumia huyo tajiri siku zote ni neno la kweli ambalo Mungu wa Israeli hakuwajulisha mataifa mengine, kama tusomavyo katika Zaburi 147 mstari wa 19 hadi 20. Soma katika Wakorintho 10 mstari wa 3 hadi wa 4.
Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na kwamba ule ulikuwa ni Masihi.
Neno hilo nzuri Masihi alilitaja kama chakula cha watoto ambacho hakikustahili kutupiwa mbwa, maana ulikuwa ni mkate wa wana wa Israeli, kulingana na Mathayo 15 mstari wa 21 hadi 28. Naye maskini Lazaro ni yeye aliyefananishwa na watu wa mataifa walioishi na umaskini mwingi kwa kukosa neno la kweli lenye uhai. Walionekana machoni pa Bwana wakiwa na vidonda vingi, na hata mbwa walikuja kuviramba vidonda vile. Walikuwa ni wageni waliofungiwa nje wasiwe na ushirikiano na wana wa Israeli. Hawakuwa na tumaini lolote na hawakuwa na Mungu, kulingana na maandiko matakatifu katika Efeso 2 mstari wa 11 hadi 12. Wakristiano hudanganya watu wanaposema eti Lazaro aliishi mvunguni mwa meza na kwamba alikuwa akila makobo. Lakini katika kitabu cha Luka 16 na mstari wa 20 twajulishwa eti Lazaro aliwekwa kwenye lango kuu, yani nje ya boma ya tajiri. Kwa sababu hiyo Lazaro hakuwa ameingia nyumbani mwa tajiri wala hakula chochote kama makobo, bali alikuwa akitamani kuyala yale makobo yaliyotoka mezani mwa tajiri. Wakati huyu maskini Lazaro alipokufa Na kuchukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu, hakufa kifo cha kawaida, bali ni kifo cha kufia dhambi, kama tusomavyo katika Warumi 6 mstari wa 2 hadi wa 4.
Mataifa wana dini nyingi, dini hizo ni dini mbalimbali, mafundisho yao ni mbalimbali, na mama yao ni binti wa Babeli. Yesu alijenga kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa wote. Mataifa mumekaribishwa, muingie kanisa la Elohimu.
Damu niliyokuambia hapo awali kwamba ilikabidhiwa wana wa Israeli ili waisindikishe kwa mataifa, ndiyo iliyowafanya Waisraeli wapewe huduma na mausia ya Mungu, na pia kuwabatiza watu wa mataifa na hata kuwabadikiza katika Israeli ili wajengwe pamoja nao. Huduma hii inapokamilika ndani ya mtu wa mataifa, ndipo huwa amefikishwa kwenye kifua cha Ibrahimu, kama tusomavyo katika Wagalatia 3 mstari wa 27 hadi 29.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Mesaya mumemfaa Masihi. Hapana Muyahudi wala Muyunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Masihi Yashua. Na kama ninyi ni wa Masihi, basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi.
Nacho kifo cha yule tajiri na kutupwa motoni ni ya kwamba baadhi ya Waisraeli wamewekwa ugumu wa moyo kwa sababu ya kutoamini. Walikatwa kutoka kwa mti ulio wao, wakatupwa kama tawi, wakafukuzwa kwenye uso wa Bwana na kutawanywa kwa mataifa, unakofananishwa na moto wa kuyeyusha vyuma. Moto huo ni shida kubwa, taabu nyingi, kudharauliwa, kuteswa, hata kuuawa, kama vile wakati wa Hitler katika vita vikuu vya pili vya dunia walipouawa Wayahudi milioni 6. Ni kweli kwamba wao ndio tajiri aliyetupa motoni kwa sababu ya kukosa mafundisho ya imani ya Masihi. Hebu tusome katika Yohana 15 na mstari wa 6.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea.
Sasa msikilizaji, inakupasa kujua kwamba Mwokozi alipokuja duniani ndiye aliyemfungulia maskini Lazaro lango ili akubaliwe kuingia nyumbani mwa tajiri. Haya twapata katika Waefeso 2 mstari wa 13 hadi 14.
Lakini sasa katika Mesaya Yashua, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mumekuwa karibu kwa damu yake Masihi. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akalibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Na sasa Mkristiano, ningependa unijulishe vile ulivyoingia na ukawa wewe ndiwe Israeli kwa sababu tu ya kusoma maandiko katika vitabu vya Paulo ama Biblia. Kondoo walio wa kweli wamepitia kwenye lango ambalo ni Mesihi. Je, wewe uliingilia wapi? Hebu niambie, nami nitakuonyesha nilivyoingia nikipitia kwake Mwokozi ambaye ni mlango wa kondoo. Mimi nimegawiwa chakula alichokila yule tajiri kwa sababu ya kuhurumiwa naye Mwokozi Masihi.
Kupokea, nimepokea mafundisho ya imani ambao ni mkate uliokuwa wa wana wa Israeli, uliopewanwa kwa wakati mmoja wa kutosha siku zote, kama tusomavyo katika Yuda 3.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi zote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishi ndani ya imani mliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Ujumbe kutoka Yerusalemu umetumwa kwa mataifa yote. Mataifa muache dini zenu, muingie kanisa la Elohimu. Yesu alijenga kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa yote. Mataifa mumekaribishwa, muingie kanisa la Elohimu.
Mafundisho hayo ya imani ndiyo rutuba ambayo wa mataifa huikuta kwenye mzeituni wa shamba ambako ni kifuani mwa Ibrahimu. Nayo mafundisho hayo ni kama ifuatavyo. Elohim, Mungu wa Israeli, ndiye Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, naye Yashua Mesaya ndiye mwanawe wa pekee. Yashua Mesaya siyo yeye Yesu Kristo kama wengi wanavyofikiria. Yashua ni jina la Kihibrania lililoteremshiwa Mariamu na malaika. Naye Mwokozi wetu alipokuja duniani ndiye aliyeeleza jina alilokuja nalo katika Yohana 5 mstari wa 43.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala nyinyi hamunipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo.
Alisema amekuja kwa jina la Baba. Je, baba yake aliitwa nani? Tujibiwe na Zaburi 68 na mstari wa 4. Hebu soma na utumie Biblia ya Kiingereza iitwayo King James Version. Yasema jina la Mungu wa Israeli ni Ya. Ukipenda ushahidi zaidi wa jina hilo ni katika neno haleluya. Hili ni neno la Kihibrania ambalo watu wa mataifa hawakuweza kulibadilisha. Haleluya ni kusema sifuni, na Ya ndilo jina la Mungu wa Israeli. Kwa hivyo jina la Yashua lina maana ya kwamba Ya ni Mungu, Shua ni mkombozi. Likiunganishwa lina maana Mungu aokoa. Soma katika Mathayo 1 mstari wa 21. Mwokozi aliomba baba yake wakati wa mwisho, akamwambia awadumishe wale mitume wake katika jina la baba yake alilompa. Hebu tupate haya katika Yohana 17 mstari wa 11 hadi 12.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi nawalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie.
Jina Masihi nalo pia ni la Kihibrania linalomaanisha aliyepakwa mafuta awe mfalme. Masihi Yashua alithibitisha yeye ndiye Masihi, mwana wa Mungu aliye hai, kwa sababu ya ishara ya kufa na kufufuka kwake.
Alikaa siku tatu usiku na mchana kaburini, kama vile twaelezwa na Mathayo 12 aya 38 hadi 40.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakisema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, Kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ile ishara ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku 3 mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku 3 mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Masihi alisema hiyo ndiyo ishara kwa watu wa uzao huu ya kwamba yeye ndiye mwana wa Mungu. Katika kitabu cha Luka 11 aya 29 hadi 30.
Na makutano walipokuwa wakimsanyikia, alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Maana kama vile Yona alivyokuwa ishara kwa Waninawi, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu kwa kizazi hiki.
Ni ujumbe kutoka Yerusalemu umetumwa kwa mataifa wote. Mataifa muache dini zenu, muingie kanisa la Elohimu. Yesu alijenga kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa wote. Mataifa mumekaribishwa, muingie kanisa la Elohimu.
Katika ishara hii Mwokozi aliahidi atakaa kaburini siku 3 usiku na mchana, kama alivyokaa Yona tumboni mwa nyangumi. Hivyo ndivyo ilivyotimizwa. Nabii Danieli alitabiri ya kwamba katikati ya juma ndipo atakapouawa na kukomesha sadaka na dhabihu kutolewa. Katika kitabu cha Danieli 9 aya 27. Nusu ya juma ni siku iliyo katikati ya wiki na ndiyo siku ya Jumatano. Hiyo ndiyo siku ambayo Mwokozi wetu alisulubiwa, na kwa wakati ule ililingana na siku ya maandalio ya Pasaka. Haya yapatikana katika Yohana 19 aya ya 14 na ya 31. Siku hii ya maandalio inayotajwa sio siku ya Ijumaa kama wengi wanavyoamini. Hata Sabato inayotajwa katika aya hii ya 31 sio Sabato ya siku ya saba. Twakumbuka vyema ulikuwa wakati wa Pasaka Mwokozi wetu alipouawa. Alishikwa tarehe 14 katika mwezi wa kwanza, yani Abi, kulingana na kalenda ya Biblia. Ni siku ambayo Waisraeli walijiandaa waingie sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Kesho yake ilikuwa ni tarehe 15 Abibu, na ndiyo siku ya kwanza ya sikukuu hiyo. Walikuwa wamewekewa sheria siku hiyo iwe ni Sabato kulingana na inavyonena katika Mambo ya Walawi 23 aya ya 5 hadi ya 7. Katika Injili ya Mathayo 27 na aya ya 62 tuambiwa Mwokozi alipouawa siku hiyo ya Jumatano, siku iliyofuata iliyo baada ya maandalio, yani ya Alhamisi, ndiyo siku makuhani wakuu walipoungana kwake Pilato. Walimwambia Pilato kwamba tumekumbuka yule mjanja alipokuwa hai alisema atafufuka baada ya siku 3. Amuru kaburi lilindwe ili mitume wake wasije wakamwiba na kusema kuwa amefufuka na kutoka kwa wafu. Mwokozi wetu Masihi alifufuka Sabato ilipokwisha, ilipoanza kufika siku ya kwanza ya juma, kama tusomavyo katika Mathayo 28 aya ya kwanza hadi ya 6. Alipofufuka, wakati huo huo aliwatokea waumini waliokuwa wakisafiri kwenda Emau. Aliweza kunena nao na Na wao pia walithibitisha kwamba hiyo ilikuwa ni siku ya tatu tangu auawe. Haya twasoma katika Luka 24 mstari wa 13 hadi 21. Kuna ushahidi mwingi wa maandiko matakatifu unaoonyesha kwamba alitimiza siku tatu usiku na mchana kaburini. Paulo alipokuwa akihubiri alisema, ukikiri na kinywa chako kwamba Yahshua ndiye Masihi na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, unaweza okoka. Wokovu ulio wa kweli ni wa kuamini kwamba Mwokozi alikufa na akatimiza ishara aliyoitoa ya siku tatu usiku na mchana kama maandiko yasemavyo. Hii ndiyo Injili Paulo alianza kuihubiri kuhusu wokovu wa kweli kama alivyoupokea katika kitabu cha Wakorintho 15 aya ya kwanza hadi ya 4.
Basi ndugu zangu, nawaarifu ile Injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama. Na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Mesaya alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
Ni watu wa dini zote, ili mjue njia ya wokovu. Watu wa dini wasema wameokoka, na wote wako ndani ya mnyama. Yesu alijenga kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa wote. Mataifa mmekaribishwa, muingie kanisa la Elohimu. Watu wa dini wasema wameokoka, na wote wako ndani ya mnyama, wanafuata sheria za mnyama, wameacha sheria zake Baba. Yesu alijenga kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa wote. Mataifa mmekaribishwa, muingie kanisa la Elohimu. Sauti kuu kutoka kwa malaika inasema, tutoke Babelini, muache dini zote za mataifa, muingie kanisa la Elohimu. Yesu alijenga kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa